Ya, naona Wakikuyu wanaweza karangwa tena kama watapiga mahesabu. Wakikuyu mtakarangwa kama hamtapiga mahesabu. Hakuna vile Ruto anaweza toka Sugoi aende Gatundu kwa kina Uhuru Kenyatta, alafu anasema alienda kuseek advice kwa Uhuru Kenyatta. Wakikuyu, sisi mwenye tutamuona na Ruto, huyo ni adui mkubwa sana ya Kenya. Tukikuona tu na Ruto hivi, we ni adui ya watu wa Kenya. Sasa Wakikuyu, mimi nawaambia msijaribu kufuata mwenye ako na Ruto. Huyo Kimani Ichung'wah aende hivyo hivyo. Vile Ruto ameenda kwa Uhuru Kenyatta, ametoka Sugoi, wanaenda sijui kudiscuss nini. Sasa Wakikuyu mpigieni mahesabu. Hawa jamaa hawako na nia nzuri na sisi. Last time mlidanganywa mkapewa deputy president, na huyo deputy president wenu hakumaliza hata 2 years, Rigathi Gachagua. Sasa raundi hii lazima mkae chonjo, hakuna kutupatupa kura. Wakikuyu raundi hakuna kutupatupa kura. Kaeni chini, kweni soba, pigeni mahesabu, mjue kura mtapeleka wapi. Na hii mambo ya kutupatupa kura, alafu mnafanya Wakenya wote sahii wanaumia. Hiyo raundi hakuna. Sasa kaeni chini mkuwe soba. Vile mliona Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Hapo kwa Uhuru Kenyatta X. Pigeni X kubwa sana. Huyo hayuko na nyinyi. Yeye ako na Ruto, wanataka kukula pamoja. Huyo hayuko na nyinyi. Sasa Wakikuyu mpigeni mahesabu. Ikifika 2027 tukisema Kalonzo tosha, hata kama yeye ako weak, tutampiga teke aingie. Tukisema Babu tosha, hata kama Babu ako weak, tutampiga teke aingie. Tukisema Jimmy Wanjigi tosha, hata kama ako weak, tutampiga teke aingie. Tukisema Martha Karua tosha, tunampiga teke aingie. Tukisema Patrick Osoi tosha na ako weak, tunampiga teke mpaka aingie ndani. Lakini raundi kazi yetu ni kupeleka William Samoei Ruto Zakayo nyumbani. Hakuna vile tunaweza ongozwa na mwenye ako na nia ya kuua sisi wa Kenya. Sasa hivi vijana wengi hawana kazi sababu Ruto anatoa Wakalenjin wale ambao walikuwa wanachuna majani chai, amewaleta hapa Nairobi. Ukienda kwa Kanjo wako hapo, ukienda kwa kondakta wako hapo, ukienda kwa parastatos wako hapo, ukienda JKIA wako hapo, ukienda Wilson Airport Wakale wako hapo, ukienda Port Mombasa Wakale wako hapo. Sasa William Samoei Ruto yeye ndiye anaua maisha ya vijana, kwa sababu wale ambao walikuwa na kazi huko Sugoi, Wakale walikuwa na kazi ya kuchuna majani chai, wamelazimishwa wakuje Nairobi. Sasa vijana hawana kazi, anaambia vijana waende wafanye kazi huko ng'ambo. Sasa huko ng'ambo vijana wakienda wataanza maisha yao lini? Watakuwa na familia lini?
Alafu hiyo kazi ya kwenda nje lazima utoe hongo ndio upewe nafasi ya kwenda. Sasa Wakikuyu raundi, pigeni mahesabu, acheni kutupatupa kura. Sisi kama Wajaluo, sisi tumejipanga. William Samoei Ruto haezi kanyaga Nyanza tena na hizo urongo urongo zake. Hizo mambo za kutenga apeleke Sugoi. Sisi kama Wajaluo hatutaki mtengaji. Yeye aendelee kutengatenga huko Mombasa, aendelee kutengatenga huko Sugoi, lakini sio kwetu Nyanza. Huyu jamaa anaitwa Raymond Omolo na huyu nani anaitwa nani huyu seneta wa Kisumu anaitwa Tom Ojienda. Tom Ojienda, juzi tulikuona kwa social media. Ulipewa milioni 20 upange ground huko Kisumu, Ruto anakuja. Tuliona vile ulikuwa unagawa pesa. Hiyo ikuwe ya mwisho. Usirudie tena. Usijaribu kununua kura za Wajaluo alafu Wakenya ndio wataumia. Hiyo raundi tumekataa. Vile Wakikuyu walidanganywa. Raundi tunataka new faces. Hao wanasiasa wa kitambo wote waende nyumbani. Wote waende nyumbani. Hawa ndio wanaharibu Kenya. William Samoei Ruto, Zakayo. Uzuri wewe unatusikiza kila siku lakini hutaki kufanya vile tunataka. Raundi tuko na wewe. By next year tutakuwa tumemalizana na wewe. Asanteni sana Wakenya.